Bila kuchelewa, tunaye mkuu wetu wa wilaya.
Without delay, we have our district commissioner.
Ilikuwa tuwe na mkuu wa mkoa hapa, lakini alipata safari ya ghafla.
We were to have the regional commissioner here, but he got a sudden journey, and he said by honoring and valuing, I will send the a district commissioner to represent our region of Mbeya.
Akasema kwa kuthamini nitamtuma mkuu wangu wa wilaya awakilishe mkoa wetu wa Mbeya. Basi tunaye mkuu wa mkoa Malisa, mkuu wa wilaya, acha nimkaribishe aweze kutusalimia.
We have a district commissioner. Let me welcome him to come and greet us.
Mpigie Yesu makofi wakati anakuja.
Clap your hands to Jesus while he comes.
Haleluya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia kibali hiki. Mheshimiwa Mtume Mwamposa, karibu sana Mbeya. Siku tatu hizi ambazo umekuwa hapa imekuwa ni siku za baraka na neema kwa wakazi wa Mbeya pamoja na mikoa ya jirani. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera. Yuko nje ya mkoa kwa majukumu mengine na ameniagiza yafuatayo. Cha kwanza, naomba tuendelee na tushikamane, tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Hatuna nchi nyingine, ndiyo hii Mungu aliyotuahidi. Hivyo tushikamane, tuiombee kila kukicha. La pili, tuendelee kumwombea kiongozi wetu mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiyo rais wetu, ndio ambaye Mungu ametupatia, na tuendelee kumwombea busara, hekima, ulinzi, ili yale yote aliyotaka tuyapate sisi wananchi wake kupitia yeye tupate kwa haraka zaidi. Mama Samia oye! Mbeya oye! La pili, la tatu, Mheshimiwa Mtume Mwamposa anatuomba wananchi wa Mbeya na wa Nyanda za Juu Kusini tuendelee kufanya kazi zetu kwa bidii, tutende haki, tutafute mali kwa utaratibu ambao umewekwa. Na mkononi amenipa sadaka nikabidhi kwa niaba ya wananchi wa mkoa huu na wote waliokuja kwenye maombi haya. Mwenyezi Mungu akajibu maombi yao kwa wakati.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ukiona viongozi wanatoa sadaka,
You see leaders are giving offerings.
wameiamini madhabahu ya Mungu.
They have believed the altar of God.
Acha ikawe majibu kwao na majibu kwa maisha yako,
Let it be an answer to them and the answer to their lives.
majibu kwa serikali na kwa taifa lote.
Answers to the government and the whole nation.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Mungu akubariki sana.
Naomba nimalizie. Wote tunafahamu tarehe 27 mwezi wa 11 ni siku ya kufanya uchaguzi wa viongozi wetu wa serikali za mtaa. Naomba nitumie hadhara hii niwaombe wananchi na niwaombe viongozi wa dini ambao wako mbele yetu hapa na ambao wanatusikiliza, tuhimizane twende tukapige kura. Hawa ndio viongozi wa muhimu, ndio viongozi wetu wa ulinzi na amani kwenye mtaa tunaoishi. Twende tukawachague kwa amani na utulivu mkubwa. Mbeya oye! Nakushukuru Mtume Mwamposa na karibu tena Mbeya.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki.